Ikiwa ni Aprili 11, 2016. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeongozwa na habari inayosema wazalisha watumishi hewa kikaangoni, waziri mkuu aamuru hatua kali zichukuliwe, fedha zilizochotwa zaanza kurejeshwa. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Habari Leo. Habari nyingine iliyopewa nafasi kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, vyama vya siasa vyafurahishwa na Shein. Ni klabu ya viongozi wa vyama vya siasa nchini imefurahishwa na uamuzi wa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa hatua yake ya kuwateua wawakilishi kutoka vyama vya upinzani, huku ikielezwa ni hatua ya kuigwa na viongozi wote wa Afrika. Maalim Seif ajisafisha kwa wana CUF. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru lenyewe limeongozwa na habari inayosema wasomi wapongeza mawaziri wa Dr. Shein, wasema wanakubalika ni wachapakazi, waitabiria Zanzibar kukua kiuchumi kwa kasi. Habari kubwa kwenye gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine imeandika waliohusika kuwalipa watumishi hewa waadhibiwe, ni kauli ya Majaliwa. Habari hii ikiandikwa kwa undani katika ukurasa wa 4, lakini nitakusomea kwa muhtasari, ambapo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka makatibu tawala wa mikoa nchini kuchukua hatua kali kwa wote waliosababisha kuwepo kwa watumishi hewa. Ni habari kubwa pia iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini kuna habari inayosema uchaguzi wa meya Tanga umemalizika, ni kauli ya Bulembo ambaye ni mwenyekiti taifa wa Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Gazeti la Majira, Seif asema Dr. Shein atasalimu amri, asema umefika wakati wa kutekeleza maazimio, asisitiza msimamo wao wa kutoitambua serikali. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Majira asubuhi ya leo. Lakini habari nyingine inasema wakurugenzi wawekwa kitanzini, Majaliwa atoa agizo watakaoshindwa out. Ni gazeti la Majira asubuhi ya leo. Gazeti la Nipashe lenyewe limeongozwa na habari inayosema Chadema yaja kivingine, yaeleza mikakati ya kuzaliwa upya. Katibu mkuu asema Watanzania wataamua kama viatu vya Dr. Slaa vimempwaya, anahitaji vipya au vimemtosha, adai Magufuli ana mtihani. Ni habari kubwa katika gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Maalim Seif asema akaunti za kina Shein zichunguzwe. Habari nyingine iliyoandikwa kwa nafasi ya juu kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Mtanzania, Maalim Seif amkamia Dr. Shein, ataka jumuiya ya kimataifa kuwazuia viongozi SMZ kusafiri nje, ya shauri akaunti zao za fedha zichunguzwe. Habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Lakini habari nyingine inasomeka mkataba wa Lugumi polisi hadharani. Ni mkataba tata wa kampuni ya Lugumi Enterprises uliosababisha kashfa ya ufisadi wa mabilioni ya fedha katika jeshi la polisi. Leo unatarajiwa kuwasilishwa mbele ya kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC. Hilo ndo gazeti la Mtanzania. Nigeukie kurasa za michezo na burudani asubuhi ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo. Azam yafanya kweli ni baada ya kuifunga Esperance magoli 2-1 jana katika uwanja wa Chamazi. Kocha Al Ahly aifagilia Yanga, Simba Coastal vitani hii leo. Ni habari za kimichezo zilizopewa uzito kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru lenyewe limeongozwa na habari inayosema Azam yaichana Esperance, Pluji Mwaluta Continua ni kocha wa Yanga. Habari kubwa za kimichezo zilizoandikwa na gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Majira lenyewe limeandika habari inayosema Azam yaitungua Esperance, kocha Al Ahly Yanga walicheza vizuri. Habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Majira. Nikigeukia gazeti la Nipashe michezo, Azam yaanza na mguu wa kulia ni baada ya kupata ushindi katika mechi ya kwanza kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Esperance ya Tunisia. Tuna nafasi ya kusonga mbele, asema Yanga, bado pointi 9 Leicester City kutoa taji England. Ni habari nyingine ya kimichezo iliyoandikwa kwa uzito wa juu kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania michezo, Azam yaizamisha Esperance, habari ambayo imeandikwa kwa takriban magazeti yote asubuhi ya leo. Simba Coastal kuchuana kombe la FA leo, wachezaji wa Yanga wapewa siri kuiua Al Ahly. Habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Champion mahususi kuandika habari za michezo na burudani. Azam ya wachinja wa Arabu kinoma, striker Al Ahly ya asema Yanga Sports Club watatusumbua Misri. Haji Manara apata ajali mbaya, ni msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Lakini habari nyingine imeandika Kiiza atimuliwa kambini Simba.
Mnaija wa Yanga Sports Club wapigwa stopu, ni habari kubwa kwenye gazeti la Champion. Lakini ukurasa wa nyuma yasema huyu jamaa hafai, Ronaldo afunga mabao 30 misimu 6 mfululizo. Gazeti la Bingwa, uchawi ulioiua Yanga, Al Ahly waondoka na jina la ngoma, Azam yapiga Waarabu, Hamisi Kiiza azua taharuki Simba, ni habari kubwa kwenye gazeti la Bingwa. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili, Leicester City kama kawa, Man United hoi. Kwa muhtasari basi ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo.